Mpendwa mtazamaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yani ushuhuda wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, inayohusu ufalme wa Mungu kuanzia hapa duniani katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku kama maandiko matakatifu yanavyosema. Na somo letu la leo ni kutoka Luka sura ya 12 mstari wa 54 hadi mstari wa 59. Ninakukaribisha ninaposoma maneno haya. Akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi, yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani, na kuambia hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Hapa mpendwa mtazamaji, tunaona Yesu akiendelea kufundisha kwa kutumia picha, akitumia ule uzoefu ambao upo ili kuweza kuwafundisha mambo yahusuyo ufalme. Yesu anawaambia mkutano, yani watu ambao walikuwepo pale, anasema ninyi mmekuwa wajuzi katika kutambua alama na majira ya hali ya hewa. Kila muonapo wingu likizuka, mnasema mvua inakuja, na kweli huwa hivyo hivyo. Na kila ivumapo kaskazi, mnatambua kwamba kutakuwa na joto, na kweli inakuwa hivyo hivyo. Sasa Yesu anasema, mbona mnakuwa na ufahamu katika mambo ya hapa duniani, lakini mbona mnakuwa wajinga au hamfahamu kwa habari za ufalme wa mbinguni? Kwa nini hamtii bidii? Mnatia bidii kusoma vitu vingi sana ambavyo ni vigumu sana katika dunia hii. Mmekuwa wajuzi wa elimu za mimea, elimu za mabadiliko ya hali ya hewa, mnaweza mkatabiri mambo mengi, lakini mnapokuja kwa habari za ufalme wa mbinguni mnakuwa hamna ufahamu. Yesu anasema ninyi ni wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi hamjui majira haya? Yesu anatupa jambo la kujifunza hapa, kwamba kama watu wanaweza kutatua matatizo ya kila siku kwa busara, nao wanapaswa kuwa na busara hata kutambua, kufahamu kwa habari ya ufalme wa Mungu. Yesu anasisitiza umuhimu wa kutatua masuala ya kisheria au ya kiroho kabla ya kufika mbele ya hukumu. Anachotufundisha hapa Yesu ni kwamba anatuita katika mwito wa toba, mwito wa kutubu, kumgeukia Yesu kabla hatujafika mlango ukafungwa. Kwamba hatupashi kuwa mbumbumbu kwa habari za ufalme wa mbinguni, kwa sababu tayari amezifundisha. Na kama tungeliamua kusoma neno la Mungu, tungeliweza kufahamu, kwa sababu Mungu ameweka kila kitu peupe kupitia neno lake. Lakini hatulifuati neno lake, hatulisomi neno lake, hatutafakari neno lake. Na kwa sababu hiyo neno la Mungu tunakuwa ni neno gumu, tunakuwa wajinga.
Kwa sababu mtu anapohusu neno la Mungu hatii bidii, kwa sababu shetani anakuwa amedanganya kwamba neno la Mungu ni gumu sana, huwezi kulielewa. Neno la Mungu ni gumu sana, huwezi kulielewa. Lakini si kweli. Mungu amelitoa neno lake kuwa lieleweke. Kwa kila unaposoma neno la Mungu linakupa ufahamu, linakupa uelewa, na neno la Mungu ndilo linaloleta imani. Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Lakini utaona jinsi ambavyo, mpendwa mtazamaji, mtu hayuko tayari kusikiliza neno la Mungu, hata kama neno la Mungu linasikika kwenye television au kwenye simu yake, unakuta halipi nafasi. Mambo mengine anayapa nafasi, yuko tayari kuyasoma, yuko tayari kufundishwa, yuko tayari kwenda kulipia ili ajifunze. Lakini kwa habari ya neno la Mungu ambalo ndilo linalotawala mustakabali wa maisha yako, ndilo ambalo linakupa uzima, hatutoi nafasi. Hiki ndicho ambacho Yesu kilimfanya aweze kuongea, niseme kama kwa uchungu, kwamba ninyi mmekuwa wanafiki, hamyapi maneno ya Mungu nafasi ya kutosha. Mpendwa mtazamaji, naomba maneno haya yatutafakarishe Yesu anapotoa mwito kwamba kama mnaweza mkaelewa mambo ya hali ya hewa, mambo ya wanyama, mambo ya wadudu, mambo ya samaki wanaokaa baharini na mambo mengine mengi sana ambayo ni magumu sana, mnaweza mkayaelewa, mkayaeleza, mkayasimulia. Kwa nini mnasema mambo ya mbinguni ni magumu? Ni kwa sababu shetani ameudanganya ulimwengu. Watu hawayapi nafasi maneno ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, tunaweza tukapokea neema ya Mungu kwa kulisoma neno lake na kusikiliza maneno yake. Mstari huu wa 58 anasema, maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi, yule kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani. Haya maneno alikuwa anayaongea katika habari ya sheria ambayo watu wote wanaielewa kwamba ndivyo inavyofanyika. Lakini kwa mfano huo huo ni kwamba Mungu ndiye atakayehukumu na amelitoa neno lake ambalo linatupa maelekezo. Leo hii tunaisikia neno la Mungu, basi tulipe nafasi, kwa sababu ikifika siku ya mwisho ya hukumu, kama hujalitendea kazi, kama hujalipa nafasi, kama hujamruhusu Yesu kuingia katika maisha yako, basi lile neno ambalo lilikuwa linakusaidia badala yake linakuja sasa kukuhukumu. Ndiyo maana anatoa maelezo haya au maneno haya kwamba patana na mshtaki wako. Neno la Mungu lipo kwa ajili ya kukupa neema ya uzima wa milele. Mpendwa mtazamaji, tutumie nafasi ambayo Mungu anatupatia kwa ajili ya kujipatia uzima, kupatana na Mwokozi wetu aliye mbinguni. Napenda kukukaribisha mpendwa mtazamaji wangu tunapomalizia somo hili, ili uweze kupata nafasi ya kumwambia Mungu. Mwambie Mungu kwamba Bwana, ninakushukuru kwa sababu unanipenda, umenipa nafasi hii ili nipate kufanya maamuzi kabla sijafikiwa na ule mwisho. Nifuatishe basi katika sala hii na ifanye kuwa sala yako. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa upendo wako. Ninakiri Bwana ya kuwa mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji msamaha wako. Ninaomba Bwana unisamehe na unisafishe dhambi zangu. Nataka nipatane na wewe Bwana, nipate uzima wako, nipate kuhesabiwa haki na wewe, ili jina langu Bwana uliandike katika kitabu chako cha uzima. Ninakushukuru kwa upendo wako Bwana.
Ninakushukuru kwa huruma zako nyingi. Asante kwa kunipokea katika jina lako takatifu. Amen.